Na chipukizi kutoka chuo cha soka cha ligi ndogo watapata fursa ya kuonyesha dunia makali yao kwenye kombe la Vieste nchini Italia. Mwaka jana timu hiyo ilibwagwa kwenye robo fainali na AS Roma na mwaka huu itakuwa ikisaka ushindi kwa kombe hilo.
Chipukizi 14 kutoka chuo cha mafunzo cha soka cha ligi ndogo wanasaka kujiunga na vilabu vya hadhi ya juu nchini Italia ikiwemo Napoli, Juventus na Lazio. Chipukizi hao watakuwa wakishiriki kombe la Vieste ambalo wavutia maskauti kutoka vilabu mbalimbali nchini Italia na bara Ulaya. Gwiji wa Manchester United Paul Pogba na Zlatan Ibrahimovic ni mojawapo wa wachezaji ambao talanta yao iligunduliwa katika kombe hilo.
Last year, 3 were already scouted by Juventus and they are currently monitoring our players. And this year, we believe more players will be scouted.
We played professional teams like Lazio, Roma. We gained a lot though. We beat Lazio.
Mwaka jana chipukizi watatu walimezewa mate na timu ya Juventus. Chipukizi hao ni pamoja na Kevin Wangara na James Gashago ambao tena watashiriki kombe hilo huku wakisaka kuonyesha makali yao.
This time I hope and I pray to God that I may be scouted by another team or maybe even Juventus as well. And by the end of the year, I might be in the academy.
Nikachukuliwa best player kwa t-shirt ya Pogba na bado nikaskautiwa. Tukienda Italy niko sure nitachaguliwa na pia bado nitarudia kuwa best player.
Mwaka jana timu hiyo ilichujwa kwenye kombe hilo kwenye robo fainali baada ya kulazwa na AS Roma. Mwaka huu timu hiyo imo kwenye kundi cha pamoja na Napoli, Red Lions na Agnello.
We know that we are sure we are ready and we think that we'll win the cup and we'll gain even more. Most of our players will be scouted in that tournament.
Maafisa wa timu hiyo wamesema mashindano hayo ndiyo njia mwafaka ya kukuza talanta nchini.
If we get it right at this stage, then by the time they're turning 16 or 17, they'll be better players.
Mechi ya ligi ndogo ya kwanza itakuwa dhidi ya Agnello kesho jioni. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na